Kuna sehemu kuna tatizo kwa baadhi ya watu, tatizo ambalo of course nataka kuliweka sawa nao. Inawezekana unajua ama umewahi kusikia kuhusiana na kitu kinaitwa dark web, mtandao wa siri uliopo kwenye internet ambao sio rahisi kuufikia kama mitandao mingine. Kama umewahi kusikia dark web basi sawa, ila kama bado karibu na unisikilize. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yake ni techinswahili. Mimi ni Snash. Tatizo ambalo lipo kwa baadhi ya watu, watu hudhani ya kwamba dark web ni aina nyingine ya internet, ama baadhi ya watu huambia watu kwamba dark web ni aina nyingine ya internet ambayo ni internet ya siri. Hapana, yani big no. Na hata kama hujaambua hivyo wala usielewe hivyo. Unatakiwa kuelewa internet ni moja tu, ila inategemea unaitoa kwenye network gani na unaipokea kwa njia gani. Nikisema network gani namaanisha mtandao gani, mfano kama vile Vodacom, na nikisema njia gani namaanisha unapokea vipi hiyo network kwa njia ya router, wifi ama wire connection ama njia yoyote ile. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa kwamba internet ni moja tu, ila wanaotoa huduma za internet ndio wapo wengi. Mfano maji, maji ni maji tu, ila makampuni ya kuuza maji yapo tofauti. Kila mtu ana kemiko zake na kila mtu ana ujazo wake, ila mwisho wa siku maji ni maji tu. Sasa swali la kujiuliza, dark web ni nini? Ila kabla sijakwambia dark web ni nini, ni vyema ukajua kwanza aina za web kwa maana ya website, kwa sababu ukisema dark web maana yake ni website za siri, yani dark website. Na zipo tatu ambazo ni surface web, deep web na dark web. Surface web ni website ambayo ama ambazo zipo wazi, mtu yeyote anaweza kuingia na kuangalia vilivyomo ndani ya hizo website, mtu yeyote yule kwa muda wowote yule. Mfano kila mtu mwenye internet anaweza sasa hivi kuingia kwenye device yake akaingia WhatsApp ama Facebook. Tena ukiwa na Google ndio rahisi zaidi, kwamba unaingia tu pale una search Facebook ama WhatsApp na kupeleka moja kwa moja unaingia katika hiyo website. Kwa hiyo unaangalia chochote kile ambacho unakitaka. Hizo ndio surface web. Ama mfano Wikipedia, ukiingia kwenye Wikipedia muda wowote unaweza ukasearch chochote kile ukaangalia mtu yoyote yule kupitia device yoyote ambayo inakupa ruhusa ya kuingia kwenye internet. Kwa hiyo hiyo ndio surface web. Alafu na nyingine inaitwa deep web. Deep web yenyewe hii ni aina ya website ambazo mtu yoyote anaweza kuziona, ila sio rahisi kuingia kwenye hizo website mpaka uwe kwenye system ya hizo website. Mfano ukiingia sasa hivi kwenye Facebook unaweza ukatengeneza password yako ikakupa ruhusa ya kulogin muda wote ule ambao unataka, lakini sasa hivi huwezi kuchukua kompyuta yako ukasema tu unaingia katika website ya NIDA ama TRA kusoma data za TRA, huwezi. Lakini mfanyakazi wa TRA ambaye amepewa password na username yake anaweza akaingia katika laptop yoyote ile akafungua TRA akalogin akaangalia data zilizomo mule ndani. Hiyo ndio deep web, kwa sababu huwezi kuingia, lazima uwe umewekwa katika mfumo wa hizo website. Kwa hiyo hiyo ndio deep web. Sasa unapokuja kwenye upande wa dark web, hizi ni website za siri ambazo mtu yeyote anaweza kuingia kama atakuwa anazijua hizo website na anajua ni jinsi gani ya kuingia, kwa sababu dark web huwezi kuingia kwa kawaida kama website zingine. Nitakwambia kivipi. Ila kikubwa unatakiwa kuelewa kwa nini zimeitwa dark web, kwa sababu hizi ni website ambazo zina mambo mazito sana ndani yake. Yani kuna mambo makubwa ya siri, kuna biashara haramu, madawa ya kulevya, silaha, kuna mpaka video za ngono za watoto na vitu vingine vingi vya siri vinafanyika humo ndani. Lakini haimaanishi kwa 100% kwamba dark web ni mbaya. Hapana, kwa sababu ukirudi kwenye history ya dark web ilianzishwa miaka ya 70 na wanajeshi wa Kimarekani kwa lengo la kufanya mawasiliano yao yawe ya siri. Uzuri wa dark web, ukiingia humo huwezi kuonekana ama mtu kukutrace kujua uko wapi, kwa sababu mfano sasa hivi ukiingia katika Facebook, watu ambao wanajua kuhack wanajua kabisa kwamba mtu fulani ameingia katika Facebook kwa kupitia kifaa fulani na yupo sehemu fulani. Kwa hiyo wanajua kabisa, hata wakiamua kuhack zile chat zako ambazo una chat katika Facebook, ni rahisi sana mtu kuingia na kuhack. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa katika dark web. Sasa jinsi ya kuingia katika hizo dark web, lazima kwanza ujue hizo website majina yake. Yaani ni kwa mfano wale watu ambao wana download movie, wana website zao, wanajua kwamba ukiingia katika website fulani unaweza ukadownload movie. Sasa website za dark web sio rahisi kuzijua kwa sababu ni za mchongo sana. Humo nimekuambia zinauzwa silaha, madawa ya kulevya. Kwa hiyo lazima kwanza uwe ni dealer mkubwa wa dawa za kulevya ama kununua silaha, ndio utajua kwamba website fulani ndio inauza silaha, na ukiingia mule unajua una chat na nani. Sasa wewe mtu wa kawaida huwezi kuwa na hizo website kwa sababu ni website za mchongo sana. Lakini pia kama ikitokea umepata hiyo website na ukaingia, huwezi kufanya chochote kwa sababu watu wanawasiliana kwa kujuana. Yaani unajua sasa ukiingia katika website fulani na mwanangu fulani pale tunaongea bana, nataka silaha fulani, lazima ajue huyu ni nani ambaye na chat naye. Sasa wanaodili na hizo mambo ni watu wakubwa, watu ambao wanadili na hizo biashara kwa muda mrefu sana. Tunasema ni majiant, ni wafanyabiashara wakubwa au za dawa za kulevya, watu ambao wanafanya hayo mambo kwa ukubwa zaidi. Mfano wa website ya dark web ni moja ambayo iliwahi kufungwa muda mrefu sana, inaitwa Silk Road, ambayo mmiliki wake alishawahi kukamatwa na FBI. Hiyo ni website ambayo ukiingia humo ndani kulikuwa kunauzwa dawa za kulevya, silaha, kulikuwa pia kuna ngono za watoto wadogo zilikuwa ndo zinafanyika humo ndani hizo biashara. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na dark web, sio rahisi kuingia, nimekuambia. Kwa mfano Ipo ambayo iliwahi kuitwa Silk Road. Ndio utaijua kwamba ni Silk Road, lakini ukiingia katika Google kawaida ukiandika pale Silk Road haifunguki kwa sababu haifunguki kwa browser za kawaida. Kuna browser maalum ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kufungua hizo dark web. Kwa mfano kuna moja ambayo inaitwa Tor, TOR. Hii ilitengenezwa na wanajeshi wa Kimarekani wao wenyewe kwa sababu ya kufungua hizo dark web. Hii na unaipata kawaida tu ukiingia katika Play Store ama App Store, ukiandika Tor pale unakuja unaweza ukaidownload and then ukainstall. Lakini sasa ukishakuwa nayo inakuwa haina kazi yoyote. Unaweza ukaingia hata Facebook ndio kwa kupitia hiyo Tor ama kwa kufanya vitu vingine, lakini sasa hauwezi kufanya chochote. Lazima kuzijua zile website ambazo ni dark web. Lazima uzijue kwamba website fulani inaitwa fulani. Kwa mfano sasa hivi watu ambao wanaangalia picha za ngono wanajua wenyewe majina yao kwamba website fulani napata porno fulani, porno fulani za design fulani. Sasa kuzijua hizo dark web lazima uzipate kwa mchongo mkubwa sana. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa kuhusiana na dark web. Sasa usikae ukasema kwamba dark web labda ni aina nyingine ya internet. Hapana, dark web ni website za siri ambazo zinafanya mambo ya siri humo ndani. Lakini pia unatakiwa kuelewa dark web sio kwamba moja kwa moja ni mbaya. Hapana, kwa sababu nchi pia mataifa wanatumia hizo dark web kwa ajili ya kuficha siri zao za kitaifa. Watu wanajua kabisa kwamba wale watu wa serikalini kwamba ukiingia katika website fulani utasoma vitu fulani, data zao wanaziweka humo kwa sababu mtu wa nje hawezi kuhaki kwa njia yoyote ile. Na mimi sijakwambia kuhusiana na dark web ili uende kutafuta, hapana. Ukitokea umetafuta umepata, ukikamatwa usinitaje kwa sababu nimekwambia ni vitu vya siri. Mimi nikwambia tu ili uweze kuelewa kuhusiana na jinsi gani hizi website zilivyo duniani. Kuna surface web, kuna deep web, alafu and then ipo dark web. Sasa hiyo sisi ambao tumeachiwa tutumie ni hiyo surface web ambayo ina vitu vidogo sana. Vitu ambavyo vipo katika dark web ni vitu vingi sana vizito ambavyo sio rahisi wewe kuvifikia kama ni mtu wa kawaida. Inabidi kuwa ni mtu mzito zaidi. Leo hii ukikamatwa, ikitokea umekamatwa hata na serikali ya nchi yako, unaijua website fulani ambayo ni dark web, lazima kuwa na maelezo makubwa sana kuyatoa, kuambia je, umeijuaje na wewe unafanya kitu gani humu ndani kama sio mtu wa kawaida. Bana, asante sana. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tunasema tech in Swahili. Karibu sana katika ulimwengu wangu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Nimekwambia ili kuweza kutoa ukakasi kwenye kichwa, washikaji mtaani wasije kukutambia kuhusiana na dark web. Mpaka hapo utakuwa umenielewa. Hakikisha tayari umesubscribe. Check na mimi kwenye Instagram natumia /tz, Twitter /tz_, TikTok ni /tz kama vile kwenye Instagram. Ebana, asante sana.